Wana Giant. Naomba niweze kuwakumbusha na wengine waweze kujoin at least. Edward King Jayara, Godias, Ongeza, karibuni sana. Mnanipata vizuri kwa huko?
Binafsi nakupata vizuri mkuu.
Okay, safi sana, safi sana. Okay, naona tusubiri na wengine waweze kujoin hapa. Na tusubiri na wengine waweze kujoin, ngoja niwakumbushe hapa. Ngoja niwakumbushe kwamba muda sio mrefu tunaanza. Okay, kama unanipata vizuri kwa kila mmoja, kama unanipata vizuri, naona Mr. William amejoin. Techno pia naona umeweza kujoin. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Mr. William, unanipata vizuri kwa huko?
Nakupata.
Okay, safi sana, safi sana. Kwa tusubiri na wengine tuwape dakika chache, at least kwenye dakika kama 5 hivi wengine waweze kujoin ili tuweze kuanza rasmi moja kwa moja.
Okay.
Rupia Techno hawa naona hawajaweka mic zao vizuri hapa. Kwa changamoto nyingine. Okay, Rupia naona tayari umeweka audio yako vizuri. Unanisikia vizuri kwa huko ulipo eh?
Mimi nakusikia vizuri.
Safi sana, karibu sana, karibu sana.
Asante, asante.
Okay, sawa, tumefika 8, bado kama dakika 3 ili tuweze kuanza. Kama dakika 3 tuweze kuanza, ngoja niwashtue tena ili tuweze kuanza rasmi sasa. Okay. Sawa, naona wengine wamesha join, tumefika 11. Safi, wengine watazidi kuja na imani. Okay, nadhani tunaweza tukaanza darasa letu la siku ya leo. Au wengine ambao watakuja tutakuwa tunaangalia kwa namna moja ama nyingine kuweza kukubalia kuingia kwenye darasa. Kwanza kabisa na imani kila mmoja yuko vizuri na weekend tunaenda kuimaliza salama kwa kila mmoja na imani hiyo. Kama ilivyo ada, wiki hii siku ya Alhamisi niliweza kuambia kwamba kuna mtu ambaye nitamkaribisha kwa lengo la kuweza kuja kushare story ya maisha yake, ili kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu najua kila mmoja hapa ni pambanaji. Tunaweza tukawa tunafundishana kila siku mbinu mbalimbali za kuweza kufanikiwa kwenye biashara, Lakini kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kina miss haswa kwenye kupeana hamasa na kila mmoja kuweza kuendelea kuchakarika kwa namna moja ama nyingine. Tunaweza kuwa tunafanya biashara tofauti. Tunaweza kuwa tunafanya biashara tofauti, lakini mihangaiko na vitu vingine kila mmoja anaweza kuwa na experience. Sasa ni lazima tuweze kupeana hamasa, ni lazima tuweze kupeana mawazo, ni lazima tuweze kujua wengine walipotoka mpaka hapa walipoweza kufika, ni kitu gani ambacho kimewafanya kuweza kusukuma zaidi gurudumu kwenye maisha yao na kuweza kuwafanya kufikia mafanikio ambayo wanayo. Sasa niliweza kuandaa, kuna tamkaribisha hapa mmoja kati ya walimu wetu ambao atakuwepo kwa siku ya leo ni Mr. William. Huyu Mr. William nadhani shatoa utambulisho kidogo kwenye group letu la Giant. Ni mmoja kati ya wanafunzi wangu ambao tunashirikiana kwa pamoja kuweza kuinua biashara ambayo naifanya. Yeye nilikutana naye mara kwanza kabisa tulipokutana, alianza kwenye program yangu ya digital marketing. Niliweza kumpatia mafunzo mambo ya digital marketing, na baada ya pale aliamua kuweza kuingia kwenye program ya mwaka mzima kusudi tuendelee kushirikiana kuweza kuinua biashara ambayo ni anaifanya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa siku ya leo atakuwa yuko pamoja na sisi. Nitamuuliza baadhi ya maswali ambayo na imani majibu yake yatatusaidia kuweza kutupa mwangaza vile vile. Kwa unajua kuna wengine ambao wanafanya biashara kwa wamekata tamaa, kuna wengine wanafanya biashara wanaona ni ngumu, kuna wengine wanafanya biashara lakini wanashindwa kuweza kuelewa wataipatia wapi hamasa ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo kupitia maswali ambayo nitamuuliza itatusaidia kila mmoja kuweza kujifunza kitu fulani. Kuweza kujifunza kitu fulani ambacho kitatusaidia katika biashara tunazifanya. Na hii itakuwa ni zoezi ambalo litakuwa ni la mwendelezo. Nitapenda liweze kuwa kwa mwendelezo ili tuzidi kushirikishana vitu tofauti tofauti ili tuzidi kusonga mbele katika shughuli ambazo tunazifanya. Sasa bila kupoteza muda, ningependa nimkaribishe Mr. William, kama upo naomba uweze ku unmute mic yako.
Okay.
Karibu sana Mr. William.
Okay, asante, asante sana Mr. Lazaro. Hakika ninayo furaha kubwa sana kujumuika na nyinyi leo, na kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kutuweka salama.
Ndio, ndio.
Lakini pia binafsi napenda kushukuru Mr. Lazaro kwa namna ambavyo umeweza kutuunganisha mpaka leo tuna jukwaa ambalo tuna share uzoefu, lakini pia tunajifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana leo kushare story yangu, haso zangu ambazo nilizipitia mpaka nikafikia ambapo nimefikia. Kwa hiyo naamini tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza ku yeah.
Shukran sana. Shukran sana Mr. William. Najua kuna watu wengine ambao inawezekana ikawa ni mara yao ya kwanza kuweza kukuona au kukusikiliza. Sasa kabla ya kuweza kwenda mbali, ningependa uweze kujitambulisha, uweze kufahamu utambulisho wako mfupi kwamba Mr. William ni nani na anajihusisha na nini sana sana, ili at least mtu aweze kuwa na picha kidogo kuhusiana na wewe.
Okay, kwa majina naitwa William Dominic Mbezi. Nina Hello?
Ndio tunakusikia.
Okay, naitwa William Dominic Mbezi, ni baba wa watoto watatu
Ndio.
na ninajihusisha na biashara. Na kusikia kwa mbali
Unanisikia kwa mbali?
Nakupata kwa mbali sana.
Hapo unanisikia?
Hapo nakusikia.
Okay, sawa sawa, unaweza kuendelea eh?
Hapo nakusikia. Okay, kwa hiyo ni na mke na watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja.
Ndio, ndio.
Ninajihusisha na biashara sasa hivi na na historia ndefu, lakini sasa hivi nafanya biashara na ninaishi Kiluvya hapa Kiluvya, na kwa ufupi ndio hiyo.
Ndio. Safi sawa. Kwa sasa Mr. William, na imani mpaka hapo ulipoweza kufika kuna vitu vingi sana ambavyo inawezekana mwanzoni ulikuwa unavifanya au kuna kitu ambacho kipindi cha nyuma ulikuwa unakifanya. Sasa kwa sisi ambao ni wana Giant Club tungependa kuweza kufahamu safari yako ya biashara ambayo unaifanya sasa hivi ilianzia wapi? Yaani kabla ya kuweza kufanya biashara ulianzia wapi mpaka uje kukutana na hiyo biashara ambayo unaifanya kwa sasa hivi? Au ni kitu gani ambacho vile vile kilikushawishi kuweza kufanya biashara ambayo unaifanya sasa hivi kabla ya vitu vingine ambavyo unafanya kipindi cha nyuma?
Okay. Asante sana. Kwanza kabisa Mimi tangu nikiwa mdogo nilikuwa na tamani na napenda sana kuishi maisha mazuri.
Ndio. Mm. Ndio.
Yaani nilikuwa nayawaza, na visualize. Nilikuwa nalala alafu nawaza aina ya maisha ambayo nayahitaji na nikawa nayaona.
Ndio.
Naona maisha, nina gari nzuri, nina nyumba nzuri, nina watoto ambao wanaenda shule ambayo inaeleweka.
Mm.
Yaani hivyo, nasafiri nchi mbali.
Ndio.
Hayo maisha nilikuwa nayaona wakati niko kijana mdogo kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naishi nikiangalia hayo maisha na nikihustle ili kuyafikia.
Mm.
Sasa nilivyomaliza shule O level, sikufanikiwa kuunganisha kwenda chuo kama ambavyo wengi wanafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Na hii ilitokana na changamoto za kifamilia. Nakumbuka kipindi hicho mzee wangu alifikia hatua ya kustaafu, na ilikuwa ni kipindi cha mabadiliko ya kuna mamlaka ya kodi zamani kabla haijaitwa TRA.
Mm. Ndio. Sawa. Mm. Mm.
Wakati inabadilishwa kuja kuwa TRA, kuna wafanyakazi ambao walipungua pale.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mmoja wapo alikuwa ni mzee wangu. Baada ya kutoka serikalini akawa sasa yupo, lakini mipango mingi sana ambayo alikuwa ameipanga juu yangu ikawa kama imesimama.
Ndio.
Kwa hiyo sikufanikiwa kuendelea na shule na ikabidi niwepo nyumbani. Sasa hebu pata picha kijana ambaye alikuwa anaishi maisha fulani ya baba ambaye anafanya kazi serikalini, tena katika sehemu, katika kazi nzuri tu, kazi kubwa, anaingia mtaani akiwa baba hana kazi yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi ndio mtoto wa kwanza katika familia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikawa kitaani nikihustle, nikifikiria nafanyaje, wakati miplani imeshakatikia hapo, na obvious maisha yakaanza kubadilika.
Ndio.
Ile lifestyle ambayo tulikuwa tunaishi ya mkate na Blue Band, kwenda shuleni na gari, yakawa sasa yanapungua.
Mm. Mm.
Milo ikawa inaanza kupungua, ile milo mitatu ikaja kuwa milo miwili kwa siku na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni maisha ambayo yalikuwa yananiumiza binafsi mimi kama kaka mkubwa, lakini pia nilikuwa nikiona namna ambavyo mzee wangu ana hustle kuendelea kutaka ku maintain ile situation ambayo tulikuwa nayo zamani, wakati hali hairuhusu, nikaona ana changamoto kubwa sana.
Ndio. Mm.
Sasa nikawa nafikiria nini cha kufanya. Sasa kabla sijaamua cha kufanya, kuna siku nasema hii ni siku ambayo ilibadilisha historia yangu na ikabadilisha mtazamo wangu katika kufight kuhakikisha tunakula, tunaendelea kuishi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kuna siku ilipita katika duka moja ambalo ni jirani ya nyumba yetu.
Mm.
Alafu no, kabla ya siku hiyo, kuna siku mzee wangu alirudi nyumbani akiwa na kipaseli.
Mm.
Tulikuwa tumezoea akiwa na vipaseli vya nyama, matunda, lakini baada ya kazi kuisha akawa hiyo kitu haipo.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa kuna siku akarudi na kipaseli kama vile ambavyo alikuwa anarudi navyo before, nyama nini, mazagazaga ya kutosha.
Ndio. Mm.
Sasa mimi tukawa tumeshangaa imekuwaje, lakini tukajua ndio hivyo, mzee yupo lazima hustle. Lakini baadaye baada ya siku mbili nikapita kwenye duka moja jirani na pale nyumbani, kuna kijana mmoja ambaye anauza pale, Mpemba mmoja, akaniita, akaniambia, William, kwani kuna shida gani sasa hivi?
Mm. Mm. Ndio.
Nikamwambia kivipi?
Mm.
Akaniambia mzee alikuja na birika la umeme.
Mm. Mm.
Kumbuka miaka hiyo birika la umeme lilikuwa ni kitu cha thamani sana.
Mhm.
Kwa hiyo alienda akaliweka ili aweze kupewa 5,000, na hiyo 5,000 ndio ambayo ilimwezesha kuweza kununua yale mazagazaga ambayo tulikula jana yake.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa kweli hiyo kitu iliniuma sana, ili ilinifanya nione kwamba mzee anapambana kwa ajili ya sisi.
Mm. Mm.
Ndio hapo sasa nikaamua kuingia kitaa na kupambana kutafuta cha kufanya.
Ndio.
Kumbuka nimetoka shule fresh from school, sijui chochote, na nimeishi maisha fulani yale luxury, lakini hali ndio iko hivyo.
Mhm. Ndio.
Sasa hapo kuna anko wangu alikuwa anafanya kazi za ujenzi.
Mm.
Anajenga hizi marumaru, hizi tiles.
Mhm.
Kwa hiyo akawa anakuja pale nyumbani akienda kazini anapita. Siku hiyo nikamwambia anko wangu unafanya kazi wapi? Akaniambia mimi nafanya kazi za ujenzi. Kama mimi siwezi kufanya hiyo kazi, akaniambia no anko, wewe huwezi kufanya hizi kazi.
Sawa.
Ni ngumu sana. Nikamwambia no, naomba niunganishe mimi nikafanye. Basi siku hiyo akakubali, nikaenda naye.
Mm.
Kufika site mpaka wale mafundi wengine wakawa wananishangaa kwamba huyu kijana yuko soft, yuko hivi, anawezaje kuja kufanya hizi kazi?
Mm.
Kwa hiyo wakawa wananishangaa wananicheka. Nakumbuka walilipa jina wakaniita mtoto wa mama. Kwa hiyo wakawa wananikemea sana kwamba wewe utawezaje kazi, wanaweza kazi za kiume na vitu kama hivi. Lakini kumbuka nilikuwa na msukumo, nilikuwa na maumivu, nilikuwa nafikiria namna ambavyo naweza nikaisaidia familia.
Ehe. Ndio. Mm. Mm.
Nikamwambia bwana, mimi naomba nifanye, na nikapata kazi ya kibarua.
Mm.
Ilikuwa kubeba, ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni kubeba mchanga kwenye ndoo kupeleka gorofa ya 5 juu. Ilikuwa maeneo ya Buguruni pale.
See. Ehe.
Nikafanya kazi hiyo siku ya kwa hiyo siku sasa siku hiyo ambayo nimeenda nilisahau kuvaa nguo za kuchukua nguo za kazi.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi nifanye kazi na nguo ambazo nimeenda nazo.
See.
Kwa hiyo mpaka jioni nilikuwa nimechafuka kupitiliza.
Mm.
Lakini nililipwa shilingi 3,000, nililipwa shilingi 3,000.
Mm. Mm.
Shilingi 3,000 nikaenda nyumbani, nikamwachia bi mkubwa shilingi 2,000 kesho yake, na mimi nikabaki na 1,000.
Mm. Mhm.
Kesho yake mlo ukawa mzuri na nikaona kwamba nina mchango kwenye familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea na hiyo kazi kwa muda kama wiki mbili, wiki tatu.
Ndio.
Sasa kuna siku moja wakati niko site, akaja sasa huyo mwenye kampuni akatafuta kijana ambaye atamsaidia kuchanganya mchanga kwa ajili ya kujenga hizo tiles.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikatafutwa mimi ambaye sijui chochote, nikaitwa niende nikafanya hiyo kazi.
Sawa? Mm.
Wakati niko kule sasa, wakati niko kule yule bwana akawa akijenga anakata vipande. Kumbuka ile tiles inakuwa inakatwa vipande.
Mm.
Unavyojenga vipande kwenye ukuta kuna vipande vinaingia.
Mm.
Kwa hiyo lazima utumie mashine na vipimo.
Sawa. Mm.
Sasa yeye anajua kabisa mimi sijui, kwa hiyo akawa ananituma tu kuchanganya udongo, kusogeza vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa akajisahau kwamba yuko na mtu ambaye hajui, akanipa kigae kile kimarumaro kimoja nikate.
Mm. Mm.
Sasa nikakichukua, akaniambia kata, akanitajia kipimo, kata ngapi kwa ngapi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikatake sasa, kwa sababu najua kutumia rula, unajua nimeenda shule nikajua kutumia rula, nika manage, nikaweza kupima na kukata kwa vipimo ambavyo vinatakiwa.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo akabandika cha kwanza, akabandika cha pili. Aliposhangaa akakaa, wewe kumbe unaweza kukata?
Mhm.
Nikamwambia yeye naweza kutumia rula, kwa hiyo kupima siwezi kushindwa.
Mm.
Wakati kumbe walikuwa akikata, wengine walikuwa wanakata afu ilibidi lazima watumie pliers kuweza kumegamega ili kutafuta uwiano, lakini mimi nilikuwa kipande ambacho nakata kinatosha.
Ndio. Mm. Mm.
Ile sasa ikanifanya yule bwana aone kwamba nina uwezo fulani, na akawa sasa ananitumia mimi kwenda kwenye ofisi nyingine kwa ajili ya kufanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa kazi yake ni rahisi akiwa na mimi, kwa sababu tu na uwezo wa kutumia rula na kukata katika vipimo vinavyotakiwa.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa hiyo ikabadilisha kabisa hali.
Ndio.
Badala ya kubeba sasa tope na mchanga na kalai, nikawa sasa natembea na bosi kwa ajili ya kufanya kazi za viraka tu, kazi ile ndogo ndogo ambazo hazihitaji kuvaa manguo ya kazi, manguo machafu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hiyo ikanitoa sasa kwenye kuhaswa kwa kubeba zege, kwa kubeba kalai, nikawa sasa natembea na bosi na nikawa nafanya kazi zenye malipo makubwa, lakini sio za kutumia nguvu nyingi.
Ndio.
Sasa kuna siku akawa na kazi ya kwenda kufanya ukarabati kwenye nyumba ya binti moja ambaye alikuwaga Miss Tanzania miaka ya nyuma.
Mm.
Akanichukua mimi tukaenda, kwa sababu alitakiwa aende na mtu ambaye ni smart, unajua ni nyumba ya watu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikaenda.
Ndio.
Kufika kule tukaingia tukafanya ile kazi. Sasa yule mheshimiwa, mme wa yule binti ni mzungu, akawa hajui kuongea Kiswahili, kwa hiyo akawa hawezi kuwasiliana na yule mzee, yule bosi wangu.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa ile kazi ambayo tulikuwa tumepewa ilikuwa ni kazi ya sebleni, lakini yule bwana alipoona kazi imefanyika vizuri akataka kazi ifanyike tena kwenye gorofa zima, yaani gorofa mbili, yaani nyumba pale floor ya ground floor pamoja na floor ya juu.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa namna ya kuwasiliana na yule mheshimiwa ikawa haipo, ila mimi nikafanikiwa kuongea naye na nikaweza kunegotiate naye kwa kuchukua kazi ya nyumba nzima.
Mm. Mm. Sawa.
Uwezo kaamini, nikawezesha kazi ya milioni 5 ambayo yule bwana aliipata kupitia namna ambavyo tumeongea na yule bwana mwenye kazi.
I see. Mhm.
Kwa hiyo angalia namna gani ambavyo thamani yangu ikaanza kuongezeka machoni mwa yule bosi ambaye ndio alikuwa ndio mwenye kampuni.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akaambiwa atapewa cheki.
Mm.
Sasa cheki lazima uwe na account, lazima iingizwe kwenye account. Huwezi ukapewa cheki afu lazima uingize kwenye account uweze kuitoa kama hela. Yule bwana akawa hana cheki, hana account, pamoja na kwamba
Ndio ni sahihi. Mhm. Mm.
anamiliki kampuni kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo ikanilazimu mimi ile cheki iingie kupitia account yangu.
Mm.
Na kuanzia hapo nikawa ni bosi mdogo sasa kwenye ile kampuni.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikafanya kazi, lakini baadaye nikaona changamoto bado ni kubwa kwa sababu kipato kilikuwa hakitoshi.
Mm.
Nikaamua kuachana na hiyo, nikaingia kwenye kuanzisha NGO.
Mm.
Nikaamua kuanzisha NGO nikiwa na rafiki zangu, tukaanzisha NGO.
Mm.
Na nilianzisha NGO nikijua kwamba NGO huwa zinakuwa zinapata ufadhili wa pesa nyingi ambazo labda zingetimiza malengo yangu ya maisha mazuri.
Mm. Sahihi. Mm.
Nikafanya na NGO kama miaka miwili, lakini still nikakuta NGO huwa inapewa ufadhili kwa awamu. Unaweza ukapata ufadhili mwaka huu ukakaa miaka mitatu hamna hela, kwa hiyo mna hasu.
Mhm. Mm.
Sasa hapo ndio ikaja sasa wazo la kujiunga kwenye network marketing.
Mm.
Kwa hiyo nikapata mwaliko wa kuhudhuria mkutano mmoja wa kampuni fulani, nikasikiliza jinsi inavyokuwa, nikajiunga na ile kampuni, nikafanya biashara, nikawa napata faida ya kuuza, kwa sababu sikuwa nikijua maana ya network marketing, yaani msingi wa biashara ya mtandao.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa hiyo nikawa ni muuzaji wa bidhaa. Hiyo ilikuwa ni nafikiri 2002 na 3, kitu kama hicho.
2002, 2003. Okay. Ndio uliposhirikishwa kuhusiana na hiyo fursa kama kuweza kuingia pia.
2003. Kuhusu fursa ilikuwa ni 2010, 2011.
Ehe.
Nilipoingia kwenye masuala ya biashara ya mtandao 2011, 2010 na 2011. Baadaye nikatoka kampuni hiyo nikaenda kampuni nyingine ambayo ilikuwa ni mpya, kwa sababu nilipata ushawishi kwamba kuna kampuni mpya imekuja hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa narukaruka kwenye kampuni, lakini nilikuwa sijui nini cha kufanya. Sasa kampuni ambayo niliingia, nilipata bahati ya kuhudhuria mafunzo ya ukweli kuhusu biashara ya mtandao na namna gani ambavyo unaweza ukafanikiwa kwenye hiyo biashara.
Sawa, sahihi.
Na nilitumia uzoefu wangu wa mbinu za kufundisha za presentation skills wakati niko kwenye NGO kuapply kwenye biashara ya mtandao. Kwa hiyo nikawa mimi ni miongoni mwa walimu kwenye ile kampuni.
Sawa.
Na hii ikanipelekea kuweza kujua biashara ya mtandao ikoje, nikafanya. Lakini baadaye nilifikia hatua ya kufanikiwa, kukatokea tena changamoto. Yaani kukatokea changamoto, bidhaa zikawa ziji nchini. Kwa hiyo biashara ikashinda kuendelea, nikafikia hatua karibu na kufanikiwa, nikawa kampuni imecollapse. Nikatoka nikaingia kampuni ambayo sasa ndio naifanyia kazi.
Ndio.
Kilichonifanya niingie, nilijifunza vitu vitatu.
Ndio. Ndio.
Kwamba ili kufanikiwa kwenye network marketing lazima wahusika wa kampuni wana nafasi ya kufanikiwa, lakini pia ubora wa product pamoja na marketing plan. Hivyo ndio vitu ambavyo nilivichukua na nikajifunza na nikavifanyia kazi mpaka nikafikia hatua sasa ya kuweza kujua nafanyaje biashara ya mtandao na nawezaje kufanikiwa.
Ndio, ndio.
Nilijenga timu kubwa na kupitia timu hiyo nikaweza kuachieve level kubwa, safari mbalimbali za kimataifa, nikaweza kuqualify hayo magari mawili pamoja na nyumba na malipo makubwa ambayo nayapata. Sasa changamoto ikaja baada ya mabadiliko
Ya career yako.
kwa sababu muda mwingi sana nilikuwa nafanya network marketing, lakini nilikuwa nafanya offline. Maisha yangu yote nilikuwa nafanya offline, sikuwa nikifanya kupitia mitandao ya kijamii.
Sawa.
Lakini katikati hapa nikakuta dunia sasa inahamia kwenye biashara ya mtandao, kwenye kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ikalazimu sasa mimi kubadilika kuja kwenye kutumia social media. Sasa kumbuka naingia kwenye kitu kipi ambacho sina msingi wowote na dunia imehamia huko, biashara ikaanza kuyumba kwa sababu sikuwa na mbinu za kutosha. Nakumbuka nilikuwa natuma product, maelezo ya product kwenye kampuni, kwenye mitandao, lakini response haikuwa nzuri. Kwa hiyo hapo nikapata changamoto kubwa sana ya jinsi ya kuweza kumanage biashara yangu huku nikiwa napata kipato kama ambacho nakipata, lakini haikuwa rahisi sana. Sasa hapo ndio ambapo nikaona sasa kuna haja ya kuingia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kuweza kutumia social media katika namna iliyo sahihi ili niweze kufikia mafanikio. Na ikanilazimu sasa kutafuta watu ambao wanaweza kunisaidia na watu ambao wamebobea katika hilo eneo. Na nilipita sehemu mbalimbali, kuna ambao walionyesha kunisaidia lakini hawakuweza kuwa na mimi muda mwingi. Kwa hiyo nikajikuta ninapokutana na changamoto sina mtu wa kumfuata na kuweza kumuuliza na kupata miongozo. Lakini ikaenda baadaye nikaja nikakupitia hiyo mitandao ya kijamii, nikaja nikakutana na course moja ambayo Mr. Lazaro alikuwa anafundisha kuhusiana na masuala ya digital marketing.
Ndio.
Nikafuatilia zile mafundisho yake na nikajikuta ni sehemu sahihi ambayo naweza nikajifunza na kuweza kuifanya biashara yangu katika namna iliyo sawa sawa.
Na labda
Kwa hiyo hapo ndio ambapo nilikutana na Mr. Lazaro.
kabla ya kwenda mbali, kuna kitu kimoja ambacho nataka niweze kuuliza na imani kitakuwa na mchango kwa kila mmoja ambaye kwenye ambaye yuko kwenye group la Giant Club, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikifundisha mara kwa mara.
Yeah. Naam.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuona kwamba labda Mr. Lazaro anaweza kanifaa kwa uhitaji ambao ninao? Kwa sababu mara kwanza tulikuwa hatufahamiani, lakini nini cha kwanza ambacho ulikutana nacho alafu kikakufanya uweze kusema kwamba huyu anaweza kawa ni sahihi kwa ajili ya uhitaji niliokuwa nao? Kwa ufupi tu ili nataka niweze connect kitu hapo.
Okay.
Ya kikubwa ambacho nimekutana na walimu mbalimbali, lakini tofauti ambayo nimeiona kati ya walimu hao na Mr. Lazaro ni ile dhamira ya kusaidia na utayari wake wa kukusaidia wakati unamhitaji. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya session za Zoom meeting na nikawa namuomba Mr. Lazaro aingie ili aone ninachokifanya, alafu baadaye tukae anipe darasa na kunisahihisha. Na hiyo sikuweza kufanyiwa na mwalimu yeyote ambao nishapita nao. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ilinifanya nione sasa najifunza kwa mtu sahihi katika maeneo sahihi na mazingira sahihi, kwa sababu tunafanya pamoja Zoom meeting na anaona, na baadaye ananiambia William, kuna hichi na hichi na hichi kirekebishe. Na next time nikiwa na meeting anaingia. Wakati mwingine pia alikuwa anaingia bila hata mimi kumwalika, ananiambia bwana nitumie link niingie. Pamoja na kwamba yuko busy na watu wengi ambao anahudumia, lakini alikuwa ana utayari wa kusaidia. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kilinifanya nione nina mtu sahihi na ni mtu ambaye anaweza kanisaidia, na nashukuru msaada wake nimeuona kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ule ukaribu na utayari wa kusaidia ni kitu ambacho sijakiona sehemu nyingine.
Na hapa
Na kingine ni huwa labda nimalizie, na mara nyingi ambao nimeanza nao, ambao nilifanya nao walikuwa na morali wakati naanza nao, lakini baadaye unashangaa ile morali inashuka na umbali ule ukaribu unapungua.
Sawa sawa, Ndio.
Lakini tangu nianze na ile digital marketing tumekuwa karibu, na nimeanza hii ya mwaka mzima pia bado tuko karibu.
Ndio. Kuna kitu kimoja ambacho nakumbuka siku ya kwanza na nazungumza na wewe uliniambia, bwana, nimepitia akaunti yako naona vitu ambavyo unaifundisha bure ni vitu ambavyo sehemu nyingine navilipia.
Yeah.
Hii kauli naikumbuka sana kwa kipindi nilikuuliza.
Yeah.
Sasa pointi hii ambayo nilikuwa nataka niweze kuiconnect ni kwamba hata kwa sisi ambao ni wafanyabiashara na tunasikiliza story hii ya Mr.
Yeah.
William, ni kwamba mara nyingi wateja tutawapata endapo ataona kuna uthamani ambao unaweza ukautoa zaidi ya kile ambacho wanacho. Yaani bei sio shida. Siku zote program, chochote kile ambacho unakiuza, haitajalisha ni bei kubwa, labda bei kubwa zaidi ya washindani wako, lakini kuweza kukiuza kitu chako kwa wepesi, cha kwanza mtu atakipima kwa thamani ambayo unaitoa kabla ya kuweza kutumia kile ambacho unataka kuweza kumuuzia. Mimi nilikuwa nafundisha ile principle ya 80 to 20 kwamba mara nyingi hakikisha Instagram account yako inakuwa ni kama CV yako kwa shughuli ambayo unaifanya. Kuna wateja ambao kabla ya kuja kutafuta wewe kufanya nawe biashara, wanataka kwanza kuweza kupitia sehemu ambazo inawezekana unaposti bidhaa zako, sehemu ambayo unaposti labda huduma zako. Kupitia kule ndo utaona kwamba huyu mtu ni anafaa au hafai. Na mara nyingi mimi watu wengi nimekuwa nikiwapata au wateja wengi nimekuwa nikiwapata kupitia wao kwanza kuweza kuangalia kitu ambacho naifanya kwenye YouTube na kwenye Instagram. Na ndio maana nawasihi sana wafanyabiashara ambao mnasikiliza siku ya leo kwamba investini kwenye kuonesha uthamani ambao mnao. Investini au wekezeni sana sana kwa mitandao ya kijamii kuweza kuonesha nini ambacho mtu anaweza akapata kwako tofauti na washindani wenu. Ukisema uposti tu picha za bidhaa kila siku, uposti picha za huduma yako kila siku, utafeli kwenye hii mitandao ya kijamii. Kwa hivyo nataka niweze kukumbusha kwenye hiyo kitu. Kitu kingine Mr. William, nataka tu labda niweze kuuliza pia, kwa sababu najua biashara ambayo naifanya network marketing haina tofauti yoyote na biashara zingine, kwa sababu tofauti itakuja labda ni kwenye mfumo tu wa utendaji kazi. Lakini leo hii kuna watu hapa ambao wanakusikiliza zaidi ya 21. Unaweza ukawaambia nini kwa safari yako ya maisha ambayo umeweza kutoka kuanzia kule ulipotoka kwenye kuwa fundi mpaka hapo ulipoweza kufika?
Yeah.
Kwa sababu kuna mwingine ambaye inawezekana ndo sasa hivi anaanza biashara lakini anakata tamaa. Kuna mwingine anafanya biashara anaona kama biashara haiwezi kumfaa. Nini ambacho unaweza kumshauri kuweza kumhamasisha mpambanaji mwenzetu ambaye yupo kwenye Giant Club ili na yeye kesho aweze kuamka aseme kwamba sasa na mimi inabidi niende kupigana kama Mr. William ili niweze kufika sehemu fulani?
Okay, cha kwanza ni kujua nini ambacho nakitaka,
Ndio.
alafu tafuta namna sahihi ambayo unajua itakufikisha kule ambako unakutaka. Na baada ya kujua nini unachokitaka, sasa lazima ujifunze namna ya kufanya hicho kitu. Kwa mfano mimi nilivyoamua kufanya biashara na nilivyoona sasa dunia yote imehamia kwenye mitandao ya kijamii, nikaamua kutafuta njia sahihi, namna sahihi, elimu sahihi ya kudili na social media. Niliwaambia mwanzo, nilikuwa nikiposti products, lakini sikuwa na response kubwa. Lakini leo huoni nikiposti product, na post tangazo ambalo linawatoa watu wenye uhitaji ule tu ambao mimi nimeelezea, wanaingia kwenye jukwaa langu, na kupitia jukwaa langu najenga thamani, na wafanya natoa elimu, natoa mafunzo, natoa maelekezo ili wanione mimi kama mwalimu, kama mtaalamu, lakini pia kama rafiki.
Sawa. Ndio.
Na hii kwa kweli imekuwa kitu kikubwa sana kwangu.
Ndio. Mm.
Mwanzo nilikuwa sikuelewi Mr. Lazaro, nilikuwa naona sasa hivi nafundisha bure tu, watu mbona wanunui, lakini sasa hivi orders zinakimbizana kwa sababu yani watu mtu anakupigia, mtu ambaye ulichat naye alikuwa kwenye group lako miezi miwili iliyopita, leo anakupigia simu kwamba nataka 1 2 3 4.
Ndio.
Unashangaa huyu mtu mbona amesema, kumbe ulivyoongea ulipanda mbegu, leo mbegu imeota na anahitaji bidhaa.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine kuwekeza kwenye elimu, kwenye kufundisha, kwenye kuelekeza, unatengeneza biashara kubwa sana, kwa sababu watu wakishakuamini, kwanza wakishakufahamu, wakakukubali na wakakuamini, hakuna ambacho kinaweza kikamzuia kufanya.
Mm. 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 Mm.
Anaweza akasinunue leo kwa sababu hana keshi, lakini atanunua siku yote akipata keshi, kwa sababu tayari alishakukubali na unachokifanya. Kwa hiyo kujenga majukwaa imekuwa ni kitu kikubwa na kitu ambacho kimebadilisha biashara yangu sana.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi nina majukwaa kama matatu yenye watu zaidi ya 300.
Mm.
Kwa mfano kuna moja na watu 450, kuna nyingine na watu kama 100.
Mm.
Kwa hiyo unajenga jukwaa alafu unatoa thamani kwenye ile jukwaa.
Kabisa.
Kwa hiyo napenda kuwasisitiza wenzangu kwamba kila ambacho unakifanya usifikirie kulipata soko kwa mara moja.
Kabisa. Mm.
Soko lazima ulitengeneze, lazima ulitengeneze.
Mm.
Angalia changamoto za watu, tafuta masuluhisho, alafu wafanye maamuzi ya kununua yao ya kwao kupitia mafunzo na elimu ambayo utakuwa unaitoa.
Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
Mm. Na nadhani hiyo ni point ambayo ni nzuri sana ambayo umeweza kuitaja, kwa sababu najua kwa asilimia kubwa kwa sisi wafanyabiashara huwa napenda kusema kwamba tunakuwa na kiu fulani ya kutaka kuweza kuvuna zaidi ya kuweza kupanda. Tunavyo labda mtu anavyoingia kwenye mitandao ya kijamii, anachokifikiria cha kwanza ni kwamba nataka niweze kunufaika na watu ambao kwenye mitandao ya kijamii wanunue bidhaa ambayo naiuza. Hiyo ni kutaka kuchukua kitu kwa watu. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa kwa jinsi ambavyo unaelezea ni kwamba watu kabla ya kuweza kununua chochote kile huwa wanajiuliza, huyu Lazaro amelionyesha tangazo lake kwangu, au labda huyu Hussein ameonyesha tangazo lake kwangu la kutaka kuweza la kulihitaji mimi niweze kununua bidhaa yake. Yeye amenipatia mimi nini kwanza? Au yeye ana nini sana sana ambacho kinaweza kikanisaidia mimi? Au alishanipatia kitu gani cha thamani kuweza tunasema ni kama kuweza kuverify hiki ambacho anahitaji mimi niweze kukitoa kwake. Kwa hiyo kumbe hapa ni kwamba ni lazima tuwekeze kwa wateja ambao tunataka tuweze kuwapata kwenye biashara zetu. Yaani kabla kutaka kitu kwa wateja, tuwekeze kwanza kitu ambacho ni kama tutapanda mbegu kwao, ambayo mwisho wa siku tutaivuna kwa wao kuweza kununua kile ambacho tunakiuza kwenye biashara zetu. Sasa Mr. William, hapa kuna watu ambao wanakusikiliza.
Naam.
Kuna watu ambao ni wanakusikiliza na inawezekana wanajiuliza maswali mengi sana kwamba baada mpaka wewe kuweza kupata labda zawadi ya magari, wewe kuweza kupata, niliona gari lako nilitumia ile la BMW, nimeona umepata zawadi ya mambo ya nyumba, nimeona picha zako ulitumia za safari mbalimbali za nchi za nje. Kuna mwingine anaweza akaona ni jambo ambalo linafanyika kwa siku moja au ni jambo ambalo linaweza likafanyika kwa mwaka mmoja. Hebu niambie, hivi vitu vyote ambavyo umeweza kuvitimiza ni matamanio ya Watanzania wengi, ni matamanio ya vijana wengi, ni matamanio ya wapambanaji wengi sana. Nini ambacho wewe unaweza kutupatia siri gani kubwa sana kwako ambayo uliitumia kuweza kuhakikisha kwamba haya matokeo ambayo umeweza kuyapata umeweza kuyapata?
Okay. Cha kwanza ilikuwa ni yale malengo yangu. Kama nilivyosema, mimi nilikuwa nahitaji maisha mazuri.
Mm.
Nilikuwa nahitaji kuwa na gari, na sio gari tu, gari ya kifahari.
Ndio, ndio.
Na nafahamu BMW X5 ni moja ya gari ya kifahari, nayo.
Ndio.
Nahitaji kuishi kwenye nyumba nzuri, nyumba ninayo.
Mm. Mm.
Nilihitaji kusafiri safari za nje, tena nchi kubwa kama Marekani na nchi nyingine, nimeenda. Yote haya kwa sababu ni hicho kitu nilikuwa nakitaka before, kabla sasa sijafikia nilikuwa nakitaka.
Mm.
Kwa hiyo biashara ambayo naifanya niliangalia system inataka nifanye nini, na nikaingia kufanya kile kitu.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa kwa mfano kwenye hiyo kampuni ambayo nafanya, qualification ya magari ipo na qualification ya nyumba ipo.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya biashara, nikafanya kazi, nikajenga timu na mpaka nikafikia kuqualify hivyo vitu ambavyo navipata.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nilikuwa nahitaji nini na nikaweka nikasoma system ninachotaka nikifanye na nikafanyia kazi na nikaanza kufikia hiyo ambacho nafikia.
Mm.
Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya chochote, sio lazima biashara mtandao, chochote ambacho unakifanya, ukiweka bidii, ukaweka maarifa, ukajifunza, ukatafuta watu sahihi ambao watakumenta na kusimamia na kukuongoza, lazima utafika kule ambako unakutaka.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Sasa hivi nimefungua ofisi. Mwanzo nilikuwa nafanya, lakini sasa hivi nina ofisi.
Mm.
Sasa hivi nimefikia hatua natengeneza, ninajibrand mimi mwenyewe na ofisi yangu, Na dili na changamoto ya uzito, unene na vitambi kwa wamama baada ya kujifungua.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni changamoto kubwa sana.
Mm. Mm.
Nimeintroduce hiyo project na sasa hivi inafanya kazi kubwa sana. Nimefungua center ambayo natoa ni fitness center, inaitwa Mkombozi Fitness Center. Ni center ambayo inatoa mafunzo kuhusiana na masuala ya mazoezi, lakini ulaji wa vyakula katika namna sahihi pamoja na ushauri mwingine.
Mm.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo nahama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine mpaka sasa hivi namiliki ofisi yangu na program zangu ambazo nina mamlaka nazo mimi mwenyewe.
Safi sana. Kuna jambo zuri sana ambalo tunaendelea kujifunza kupitia kwako, na tumebakiwa na dakika chache hapa kwenye meeting yetu, kama dakika nadhani dakika 3. Sasa na imani kuna watu wengi sana ambao wameweza kusikiliza hapa, na inawezekana kuna watu wengine ambao wanataka labda kuweza kupata mawasiliano yako au kuweza kujua ofisi yako iko wapi, ili kama ni ushauri au labda ni kuweza kubadilishana mawazo, basi mweze kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kama utojali, unaweza ukawaambia unapata ofisi yako iko maeneo gani na wanaweza kukupataje kwa urahisi zaidi, ili muweze kubadilishana kimawazo moja kwa namna moja ama nyingine.
Okay, ofisi yangu kwa sasa hivi iko hapa Mbezi, sehemu inaitwa Luguruni, karibu na hii ofisi mpya ya Manispaa ya Ubungo, opposite.
Mm. Ndio.
Ofisi iko kushoto, mimi niko upande wa kulia. Lakini nazo account za mitandao ya kijamii, kwa mfano au namba ya simu, natumia namba yangu ya simu ya Tigo ambayo ni 0717 91 29 0717 91 29 30.
Mm. Ndio. Ndio. 017. Ehe. Sawa. Sawa sawa. Na okay, na
Yeah, hiyo namba pia ipo WhatsApp, namba hiyo.
okay, sawa. Basi kwa yoyote ambaye atataka kuweza kubadilishana mawazo na Mr. William Mbezi, either ya kibiashara ambayo anaifanya au mawazo tu ya kuweza kupanuana tu, labda kuweza kuelewa kwamba ufanye nini kwenye maisha yako. Kama ni mdada ambao unasikiliza kwenye meeting ya siku leo na una changamoto ya mambo ya uzito na vitu vingine, unaweza ukawasiliana na Mr. William, anaweza kukusaidia kuweza kujua nini ambacho unapaswa kuweza kukifanya. Kama ni kijana ambaye labda ni umemaliza chuo au kama ni kijana afu ni mpambanaji, unaweza pia ukamconsult Mr. William akakupa mwongozo wa nini ambacho unaweza kukifanya na ikakusaidia kama kijana haswa kuweza kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Na imani kwa story hii ya siku ya leo, kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja ameweza kuondoka na kidude fulani ambacho kitamsaidia sana. Sasa nitataka tuweze kurejea kwenye, tutakuja kwenye meeting ya pili ambayo ni ya mwisho, alafu tutafanya discussion kidogo tu ya vitu, kuweza kukazia baadhi ya vitu, alafu mwisho wa siku kama kutakuwa kuna maswali yoyote yule ambaye mtu atakuwa nayo uweze kuuliza na Mr. William anaweza kukujibu, na baada ya pale tunaweza kufunga meeting yetu ya pili hiyo. Kwa hiyo ngoja nitume link nyingine ya pili kwa ajili ya kuweza kumalizia session yetu ya siku ya leo.